Habari za asubuhi kwa saa za hapa nilipo ambapo ni Canada. Sasa hivi ni saa 2 na dakika 10 asubuhi tarehe 20 Oktoba 2024. Ndugu zangu, napenda kuongea na mashabiki wangu ambao mnanifollow katika mitandao yangu yote ya kijamii, unaelewa, kama Instagram, Facebook, X kwa maana ya Twitter, lakini pia kwenye TikTok. Lakini leo nataka nizungumzie kuhusiana na akaunti yangu ya TikTok ya Deogratias Shija 5 kwa wao ambao mmekuwa mmenifollow. Hii akaunti imekuwa hack. Kuna watu au mtu ameihack akaunti yangu ya Deogratias Shija 5, na baada ya kuwa ameihaki kuna clip niliwahi kuizungumzia kuhusu jeshi la polisi, lakini yeye alichokifanya baada ya kuwa amehaki akaunti yangu, ameedit ile clip yangu na baadhi ya maneno, afu ameweka logo ya jeshi la polisi la Tanzania. Kwa hiyo mimi binafsi ninalaani kitendo hicho cha kuweka logo kwa sababu of course sisemi kwamba nina off na kile kitu ambacho nilikiongea, lakini ninalaani kitendo ambacho huyu mtu ameweza kufanya, kuhaki akaunti yangu, kuchukua clip yangu, kuiedit alafu kisha na kuweka logo ya jeshi la polisi Tanzania. Actually sikuwahi kuweka logo kwenye hiyo clip, lakini yeye baada ya kuhaki akaunti yangu ameweza kuweka logo. Akaunti yangu sipo, nawasiliana na TikTok kuweza kuifunga au kunirejeshea, lakini sitaweza kuitumia kwa sasa. Ninatumia Deogratias Shija, nimefungua akaunti nyingine mpya ya TikTok. Kwa wewe ambao unanifollow, basi unaweza ukaja kwenye Deogratias Shija, utaona tofauti ya ile clip ya sasa hivi na ile ya mwanzo kabisa. Nachotaka niseme kwa nini nimesema, mwingine anasema oh, Shija, kitendo ulichokifanya kitakufanya usirudi nyumbani Tanzania, na ukirudi jeshi la polisi wanaweza wakakuteka wakakufungulia mashtaka. Nachotaka niseme kitu kimoja, nitarudi nyumbani kwa sababu Tanzania ndo nchi yangu. Umeelewa? Hii ilikuwa ni mawazo yangu, uhuru wangu wa kuongea. Nilikuwa ninaeleza kwa sababu hii ni speech of freedom, uhuru wangu, haki yangu ya kikatiba ya kuongea, kutoa maoni yangu kwa jinsi mwenendo wa jeshi la polisi ambavyo linaendeshwa kwa hivi sasa. Lakini ninachotaka kusema kwamba ninalaani kitendo cha huyu mtu kuchukua clip yangu na kuweka logo ya jeshi la polisi Tanzania. Mimi sikuwahi kuweka logo ya jeshi la polisi Tanzania hata siku moja, kwa sababu kwanza sikuona maana yoyote ya kwa nini kuweka logo ya jeshi la polisi. Mdomo wangu ulikuwa umejieleza, au mawazo yangu na maoni yangu yalikuwa tayari yameshajieleza, lakini huyu mtu alichokifanya na kuweka logo ya jeshi la polisi Tanzania. Kwa ninalaani sana kitendo hicho cha kuhaki akaunti yangu na kuweka vitu ambavyo mimi binafsi sikuwahi kuviweka. Naitwa Deogratias Shija, nikutakia Jumapili njema, lakini kwa wewe ambaye uko nyumbani Tanzania, kama bado hujajiandikisha nenda kajiandikisha, na kama umeshajiandikisha, tarehe 27 Novemba ndo siku ya kuchagua ule uchaguzi wa serikali za mitaa, kumchagua mwenyekiti wako wa mtaa, kitongoji na kijiji. Mpaka siku nyingine, naitwa Deogratias, bye bye.